Katika utangulizi wangu nisema kwamba naye mwanahabari mwenzangu sina ripota huyu Stephen Ruto ambaye yupo katika kaunti, yeye haswa ni mwenyeji wetu katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Stephen Ruto, karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Mwalimu wa Mwata alisema hatutafika hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi Stephen Ruto? Hapa ni wapi?
Juma, asante sana na karibu Eldoret. Mwalimu wangu wa maths yuko karibu, siwezi ongea zaidi kumuhusu. Lakini la muhimu kwamba hapa ni Eldoret, ni jiji muhimu sana kwa wanariadha. Ndio maana inaitwa The City of Champions. Wanariadha wengi wanapiga mazoezi kule Nandi, wanapiga mazoezi kule Elgeyo Marakwet, kule Trans Nzoia, lakini hapa ndio wanaishi. Hapa ndio wakishatafuta pesa wanakuja kuinvest hapa. Ndio maana ukiona Eldoret ilivyokuwa miaka 10, miaka 15 iliyopita, utapata kwamba kuna tofauti kubwa sana. Utapata kwamba wanariadha wamefanya bidii sana, wamekimbia katika mbio za kule ng'ambo, kurudi kutoka ng'ambo wakati wameshinda fedha, wameshinda pesa na wamerudi hapa mahali ambapo wanaishi, ambapo tunaita the City of Champions, na kuwekeza pesa zao. Wameweka kwa manyumba na biashara tofauti tofauti, mahoteli. Kips Plaza ndio ile pale karibu na ile railway line. Kuna Kibargoi Plaza.
Ruto, hujatuambia ule ni uwanja upi? Huu ni uwanja ama ni pale?
Ile ni Kipchoge Keino Stadium. Bado inafanyiwa ukarabati, lakini hapo ndio wanariadha wengi wanapiga mazoezi. Wanapiga mazoezi pale. Kuna 64 Stadium pale nyuma. Hatuwezi tukaiona vizuri, lakini bado ndio.
Umesema imefunikwa na ile miti.
So hiyo ni 64 Stadium. So hapa ndio wanapiga mazoezi.
Alafu Ruto, hii ni barabara gani hii? Njoo, njoo, njoo tu. Hii barabara ni gani?
Hii ni ile Uganda Highway. Hii ni ile tunaita Uganda Road.
Ndio inatoka Nairobi huko.
Inatoka Nairobi inaenda hadi maeneo ya magharibi mpaka Uganda. No.
Ruto, kwani huku Eldoret hamwendi kanisa? Mimi sioni makanisa hapa. Ruto, sioni makanisa. You guys don't go to church. Hamwendi makanisa Ruto bwana.
Makanisa yapo bwana. Hapa mbele yetu ni Cathedral ya Eldoret ya kanisa Katoliki.
Pale.
Hiyo ni the Catholic Diocese of Eldoret. Hiyo ndio headquarter yake sasa. Pale chini kuna kanisa kubwa sana ya AIC Kenya, African Inland Church. Kuna makanisa mengi sana sana. Tunaweza taja mingi lakini tuitaje tu machache kwa sasa, lakini hapa makanisa yapo. Watu wanapenda maombi sana, watu wanaomba Mungu sana.
Naona pale kuna Eldoret Town Campus ama nini ama machanga na changanya.
Hiyo ni jumba la iko na University of Eldoret. Hiyo ni University Eldoret. Iko na town campus na hiyo ndio town campus. Ya chini yake nilikuwa nimesema kuna Kibargoi Plaza na pale juu kuna Kips Plaza. Hiyo ni jumba la mwanariadha ambaye anaitwa Sammy Kipketer ambaye alikuwa anakimbia 5000 meters. Alishinda Commonwealth mwaka wa 2012, the year 2000. Na yeye ni mwanajeshi. Taramka hapo chini kidogo utaona kati ya Kibargoi na Kips Plaza kuna Tulin Supermarket. Nafikiri unaijua. Tulin Supermarket ni investment ya mwanariadha tajika sana, anaitwa Moses Kiptanui.
Moses Kiptanui.
Moses Kiptanui alishinda
Mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji.
World Championships mara tatu. Amewakilisha Kenya mara mingi sana. Pia ako na buildings zingine hapo, ako na Komora na zingine. Na vile vile ako na supermarket. So ni mtu ambaye alipopata pesa zake akikimbia enzi zake akakuja akaekeza hapa Eldoret. Kuna wanariadha wengine pia, kuna mwanariadha kama Moses Tanui alishinda Boston mara mbili, ako na Grand Prix.
Ambaye ilikuwa hoteli.
Alafu Ruto, afisi za kaunti ziko wapi? Afisi za kaunti hii, afisi zao kuu ziko wapi? Headquarters ziko wapi?
Afisi za kaunti ya Uasin Gishu ziko karibu na KVDA na ile benki ya National Bank. So hapo ndio
Kwa hivyo zipo katikati ya jiji tu hapa.
Iko katikati ya jiji. Ukiona mahali kuna miti hapo, hapo ndio headquarter ya county. Kando yake kuna ile library, alafu kidogo kuna hospitali ya Uasin Gishu. Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokudokezea tu, waona mpiga picha yangu Nyongesa anakupatia taswira tu ya jinsi mambo yalivyo katika mji huu wa Eldoret, katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Manake tupo hapa, hao ndio wenyeji wetu, na mimi nilisomea hapa bwana, nilisomea shule yangu ya upili, nilikuwa wanasema the only Hassan in a seminary, nimesomea Mother of Apostles Seminary hapa hapa Eldoret. Kwa hivyo hapa, lakini nyumba, baadhi ya majengo bwana, sikuiacha hapa. Nashtuka shtuka bwana, ni mambo yamebadilika kabisa, mpaka nauliza, fanya kuuliza, ai, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ni jiji la Eldoret, mpenzi mtazamaji. Sasa huu ni mwaka wa Olimpiki, au sio? Tusikie manake waandalizi wa Olimpiki nani? Ni kamati ile ya Olimpiki nchini. Hao ndio wanaandaa wanariadha wa Kenya kushiriki katika mbio mashindano ya hadhi ya Olimpiki. Leo walikuwa na kikao, wanazungumzia nini kuhusiana na maandalizi ya Olimpiki? Je, timu ya Kenya ipo tayari kwa mashindano haya ya Olimpiki ama tunaenda tu kusindikiza watu katika mashindano haya ya Olimpiki ambayo yataandaliwa mwaka huu katika jiji la Paris nchini Ufaransa?